Njia moja Mzinga anaizungumzia Salama hapo ni of course kwenye goli la pili ambalo niseme Geita ambalo aliweka kambani, lakini ikajajiwa kwamba kulitokea faulu. Vipi mazingira yalikuwaje? Kulikuwa kuna faulu yoyote ambayo mchezaji wa Geita ameicommit mbele ya Shomari Kapombe?
Ya, kimsingi kwenye angle ya yani kuna angle nyingi ambazo zinaonyesha lile goli. Ukiangalia kwenye angle ya nyuma ambayo yani ni kamera ya nyuma, nafikiri ni offside camera ile. Offside camera ambayo inamuonesha Kibu Dennis wakati anapiga, inamuonesha nani mpigaji wa cross, of course inamuonesha mpigaji wa cross mpaka inafika katika lile box kwa maana ile poach Shomari Kapombe wakati anajitahidi kuruka juu kwa ajili ya kwenda kucheza ule mpira, yani wakati anaanza kufanya movement ya kwenda juu kujump, mpira wakati unakuja, George Mpole alimgusa Shomari Kapombe. Inawezekana ikawa hakumpush kwa maana ya kwa nguvu, ila kumgusa kwake kukamfanya Shomari ajirahisishe na kuanguka chini moja kwa moja, yaani kwa sababu Shomari kimsingi kama alikuwa ameona kuwa huu mpira umeshakuwa mwingi, alafu huku nyuma kuna mtu tayari ameshanifanya mimi ni stand, kwa maana tayari huku nyuma kuna contact imetokea, nimeguswa. Kwa hiyo akajirahisisha kuanguka chini na George akanufaika na ile ule mguso ambao amemgusa mpinzani akanufaika nao, kwa maana kwamba mpinzani akaenda chini naye akaupiga kwa kichwa mpira ukaingia kambani moja kwa moja. Kwa hiyo tafsiri ya mwamuzi kwamba Shomari alikuwa na uwezo wa kucheza mpira lakini alipotezewa uwezo huo kwa sababu ya contact ambayo aliipata kutoka kwa George Mpole. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye ile engo ya kwanza niliona contact ilikuwepo, lakini kuna engo nyingine ambazo zinaonyesha kwa mbele. Kuna kamera moja ambayo iko goli la pili, yani kwa maana goli la Geita. Hii kamera ikichukua ile engo unaona contact hakuna, yani kwa haraka haraka ile engo inavyochukua unaona kuna contact, lakini haionyeshi, yani anaonekana tu ule mtu yuko juu anaenda chini, haionyeshi huyo mtu wakati anaenda juu aliguswa saa ngapi au vipi. Unaona tu mikono ya George inarudi kwa haraka bila kukuonesha kama ilimgusa au kumgusa, ila George anarudisha mikono nyuma, alafu anaupiga mpira kwa kichwa. Kwenye engo hii unaweza usitoe judgment, lakini ukifuatilia vizuri engo ambayo inaonyesha kwa nyuma inakuonyesha kulikuwa kuna contact pale. Kwa nature ya tukio lile lina mambo mawili. Jambo la kwanza, mwamuzi angeamua kuruhusu kuwa ni goli, isingekuwa na doubt kama angeruhusu, lakini mwamuzi akiruhusu kuwa, akikataa kwamba sio goli, kulikuwa na contact ingawaje ni ndogo sana, lakini contact ilikuwepo. Pia mwamuzi ana mashiko. Kwa hiyo pale ndio kwenye kile kipengele cha busara za mwamuzi, yaani mwamuzi anaamua pale niruhusu kuwa goli au nisiruhusu. Kwenye mazingira yote anakuwa sawa kwa namna ambavyo tukio tumeliona. Kwa hiyo mwamuzi ameamua kwenda upande wa sio goli kwa nature ya tukio ambavyo ameliona yeye, ametafsiri yeye vile, lakini hata kama angetafsiri kwamba ni goli, still ingekuwa goli na watu tungemuelewa pia.
Haya, Hinjo, hii mbinu kabisa tactical timu zote mbili kipindi cha pili, hususan Geita ambao wameonekana kucheza vizuri sana. Sabu ya Salim Aye pamoja na kuingia kwa Salim Aye pamoja na Venance Ludovic bila shaka kulibadilisha kabisa, na watu wakawa wanajiuliza Salama kana Venance na